Tunapohitimisha funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kunakuwa na sherehe, watu wanasherekea kwamba tumeungana na Mwenyezi Mungu katika kipindi cha mwezi mzima kumuomba, kutubu, kukiri dhambi, lakini pia kuomba baraka katika shughuli zetu za kimaendeleo. Kwa hiyo tukaona sasa tutengeneze utaratibu wa kugusa nafsi, wa kugusa nyoyo za makundi haya muhimu ya wazee walioko Mwanzange hapa Tanga Jiji, wazee walioko Msufini pale Muheza, na watoto wenye mahitaji maalum walioko pale Pongwe, ili angalau watakapokuwa wanasherekea wasiendelee kuhangaika, tutapata wapi chakula, tutapata wapi mbuzi, tutapata wapi mafuta, tutapata wapi mchele, tutapata wapi sukari. Angalau vitu vyote hivi viweze kupatikana kwa hiyo siku waweze kusherekea kama ambavyo watoto wengine na jamii nzima na wazee wengine watakapokuwa wanasherehekea wakiwa makwao.
Kwanza kabisa ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Rasi dada yangu Judika, kwa kuona hili, kwa sababu mmekuwa mkivihudumia vituo kwa muda wote, lakini mkaona kuna umuhimu wa siku hii ya sikukuu mkaongeza kitu. Kwa kweli, mfano Misufini, mimi jana wazee wakaniuliza, "Mama, mbona safari hii kimya?" Nikamwambia, "Ah, bado tusubiri." Kwa hiyo kwa hili la leo huko ni shangwe. Kwa kweli mwendelezo utaratibu huu mzuri ambao wazee wetu na watoto ambao wana mahitaji maalum kwa kweli kwao ni faraja. Mmeshasema kwamba watoto wengine wanaposherekea, wazee majumbani kwetu wanaposherekea, hawa ambao tunao kwenye vituo uwaga mara nyingi jamii inaweza ikasahau. Lakini tukiona serikali mnafanya hili, kwa kweli kwetu sisi hata sisi wasimamizi ni faraja.